Kesho. Kesho pia ni siku ya kucheza na kuimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu ninaitwa Jane Mramba, ni mama watoto wengi. Nikisema ni mama watoto wengi, najua walio nje, lakini walio ndani siwajui hesabu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waliobaki ndani Mungu ndiye anajua ni wangapi, lakini walio nje ndio ninawajua. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Topiki yangu kama unaandika andika utii katika ndoa. Utiifu katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Tunaenda kitabu cha Mwanzo, mlango ni wa 3, mstari ni wa kuanzia mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimetangulia kusema topic ya leo ni kuhusu utiifu katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeolewa, tumeolewa na Yesu na tumeolewa na mabwana wengine wako ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo mwanzo, mtumishi, endelea kidogo kusoma.
Kitabu ni Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 6. Inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke alikuwa ni Hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni Hawa, Mramba ni Adam.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Nitatumia mfano. Haleluya.
Amina.
Lakini Mungu akamwambia mwanamke ya kwamba mti hii yote kula, lakini mti ulio katikati huu usikule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye akashawishiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akamshawishi kiasi cha kuwa hata ile maagizo ama ile Mungu vile amemwambia kwamba mti huu usikule, hakuweza kutii hiyo, na ilikuwa ni ameambiwa atii kwa mti huu asikule. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzia mlango wa 3 Mwanzo, ninakuja hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa akashawishiwa kiasi cha kuwa badala ya kuwa arudi kwa mzee wake akamuulize, vipi, tumeambiwa tusikule hii miti yote, ni hii miti yote tukule, lakini mti wa katikati tusikule. Vipi? Yeye hakurudi kumuuliza mzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua lile tunda vile alivyokuwa ameshawishiwa na yule shetani, akaanza kukula. Kisha baadaye akampatia nani? Mumewe. Mshawishi wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Katika ndoa.
Amina.
Haleluya. Hapa tunaona kwamba alikula alafu akampatia bwana yake ambaye alikuwa ni Adam. Na Adam katika wote walipokula macho ikawafunguka wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kidogo hapo chini.
Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Endelea.
Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alisikia sauti ya Mungu Akajificha kwa kuwa alikuwa yuko uchi. Alikosa kutii yule mwanamke pale, ndio maana akaja akamshawishi yule mwanamume kiasi cha kuwa walipokuwa lile tunda, kwa hakika walikuwa wako uchi. Na hapo chini Mungu anaendelea kusema kwamba ni nani kakwambia uko uchi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu hakukuwa ametii vile agizo lenye alikuwa ameambiwa. Laiti Hawa angerudi kwa Adam kumuuliza, maybe labda Adam angempatia ama angemwambia tumeambiwa tusikule, basi tusichukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hakuenda kuuliza, yeye akakula na yeye pia akampatia mwenzake. Kwa sababu gani? Ya ile upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Endelea kidogo.
Mstari wa 11. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Adamu anasemaje? Anaulizwa, anasema ni huyo mwanamke uliyenipatia kuwa pamoja naye, yeye ndo amenipa tunda hili nikakula. Bwana Yesu asifiwe. Je, kupewa mke ni vibaya? Adamu alipopewa mke na Mungu alifanya vibaya Mungu kumpa mke? Mume Hawa, Adamu alipopewa Hawa, Mungu alikuwa amekosea? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kukubali makosa kwamba ni kweli tumefanya, huyu anasema ni huyu na huyu naye anasema ni huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ushawishi wa shetani katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata katika ndoa zetu. Kuna mambo mengine ambayo tunaweza kuwa tuko right nayo, ama mengine tukae mengine tunaficha ficha huku chini chini. Maybe naweza kuwa nafanya kazi lakini sitaki mume wangu ajue ni mshahara kiasi gani wenyewe ninapata. Maybe mume wangu anaweza kuwa anafanya kazi lakini hataki nijue ni mshahara kiasi gani chenye anapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa ndipo ujanja wa shetani ndo unaharibu ndoa. Tumsifu Yesu.
Yes.
Hii mambo ya kuficha ficha, mambo ya chini chini. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wengi ambao wameacha mpaka hizi ndoa zinaonekana kama si za maana, na Mungu aliziumba kwamba ziwe za maana, lakini kwa hii ujanja wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utapata labda pengine ni mama anaenda kuuliza ushauri kwa mama, anaenda kuuliza ushauri kwa mama yake. Mzee naye pia anaenda kuuliza ushauri kwa mzee ni mama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Hawa wawili hawana ile kukaa pamoja na kushauriana, kwa sababu ingekuwa kama ni kukaa mahali kushauriana, kila mmoja hangeenda kwa mama kuuliza ushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hii ilianza huko bustani ya Edeni, kwa sababu Hawa hakutaka ushauri wa Adamu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana ndoa nyingi ziko yani hazijasimama vizuri, zinayumba yumba.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ya vitu vingine ambavyo hatuko wazi navyo katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hivi mimi niko hivi, kwa yangu yaangalia chini na nikiangalia juu,
Eh.
maybe upande wangu unajua mara nyingi ni si mama ndio hafuatiliwi sana sana hivyo, lakini kama anafuatiliwa maybe labda ni kidogo sana.
Mm.
Ikiangalia juu ndo yani imeangalia juu hairudi tena chini, ndio huwa shaenda na hakuna mwenye atasimama aseme huyu mama hii sehemu yake ilikuwa ni yangu ama tulikuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini utapata kama ni mzee, kwa sababu ya ile mambo ya kufichana fichana kusikokuwa wazi,
Eh.
utapata kunatokea mama pale ama mtoto anasema huyu alikuwa mzee wangu, huwa naangalia juu na maanisha mzee ameenda, hayuko tena.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo ya Kiswahili changu cha Tanzania sijui kama naongea kama mnanipata. Bwana Yesu asifiwe.
Naeleweka. Amina.
Mtumishi, haleluya.
Amina. Tuko pamoja.
Amina.
Yes.
Amina.
Ya mama pale atasema huyu alikuwa wangu pia, alikuwa mzee wangu, kwa sababu anataka nini? Ile sehemu iko pale pia anataka kugawanyiwa na yeye apate sehemu kidogo. Kama ni mahali pa kujenga ajenge, kama ni nyumba pia anataka, kama ni nyumba kubwa apewe pia kirungu kwa hesabu na yeye awe at least akichukua nini? Rent. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mama si sana. Ama kwa mama iko kweli?
Ah, mara moja moja.
Sijawahi sikia. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa zetu ndio vituko vyenye huwa vinapita hivyo. Tuendelee kidogo mtumishi.
Mstari wa 15, 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. 14.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alimwambia Hawa, ni nini hiki ulichokifanya? Kwa sababu alikuwa ameachilia kabisa kuagizwa hapo. Tena akasisitiza kabisa. Lakini kukosa kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wamama pia kukosa kutii wazee kwa nyumba.
Mm.
Wazee pia kukosa kutii wamama ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa ndo kunaleta mvurugo. Asifiwe kanisa. Hapa ndo mvurugo mkubwa unaendelea wa kuwa ndoa haziko na amani kwa nyumba.
Amina.
Utapata huyu yuko huku na huyu yuko huku. Kama ni usiku, mmoja atalala angalia ukutani na mmoja angalia mlangoni. Haleluya. Ati huu ni mwili mmoja. Wakati siku zile zilizopita huko nyuma mlitongozana vizuri mkapatana. Nakumbuka ile wakati mnapoongea ndipo mnapatana siku hiyo hiyo, Mungu hapo ndo anafunganisha hiyo ndoa. Huku kwengine huwa ni watu tu wanakuja tu kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii mambo ya chini chini inaenda kivipi? Hii mambo ya kukosa kutii inaenda kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Endelea kidogo.
Mstari wa 15, 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akamwambia nyoka, kwa maana umeyafanya hayo, wewe umelaaniwa kuliko wanyama wote. Na ndivyo ilivyo mpaka sasa natembea na kifua. Lakini sasa sisi ndio tunapata shida pia, maana kuzaa kwetu pia ni kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maagizo tuliyokosa kutii. Mimi nilikuwa nafagia njia kama Yohana Mbatizaji alipokuwa anasema kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu yuko na nguvu kuniliko. Mimi nimemaliza, mbarikiwe.